Mombasa Road.
Asante Daniel Kariuki. Na katika kule eneo la Baringo, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imekamilisha matayarisho ya uchaguzi mdogo wa kiti cha Seneti kaunti ya Baringo utakaofanyika hapo kesho. Vyombo vya usalama vimewahakikishia wakazi usalama wa kutosha wakati wa zoezi hilo, huku IEBC ikihamisha baadhi ya vituo kutokana na mafuriko ya Ziwa Baringo na Ziwa Bogoria. Nafasi hiyo ilibaki wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo marehemu William Cheptumo mapema mwaka huu. Ken Gachuhi anaarifu.
Maandalizi ya uchaguzi mdogo wa Seneti kaunti ya Baringo yalikamilika Jumatano jioni, maafisa wa uchaguzi wakisambaza vifaa hadi vituoni. Vituo 8 vya kupiga kura vimeathirika na ongezeko la maji ya Ziwa Baringo na Ziwa Bogoria, Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikihamisha vituo vitatu hadi maeneo mengine.
We have moved three. The first one is called Lake Baringo Secondary, which have been moved to 2.2 kilometers upstream and retaining the same name. Then we have Nosukolu Primary, which have been moved to Soketei, which is not so far also from there. It's about 3 or 4 kilometers. Then the final one, we have Gabo Primary, which has been moved to a village called Serian Village.
Kamati ya usalama imewahakikishia wapiga kura usalama wao wakati wa zoezi hilo, kila kituo kikiwa na maafisa wa polisi wawili au zaidi.
Kaunti yote iko salama, tumeweza kudeploy officers ya kutosha kuona kwamba general security katika ile maeneo ambayo wananchi wataenda kupiga kura iko secure.
So far wakati wa kampeni hatujakuwa na any incidents. Wananchi wa Baringo wameonyesha maturity so far. Naomba kwamba kesho wakishamaliza mambo ya kupiga kura, kila mtu aende arudi nyumbani kwake, aendelee na shughuli zake za kawaida za maisha, kwa sababu maisha itaendelea.
Wawaniaji sita walioidhinishwa kuwania kiti hicho ni Shadrack Kaplawat wa Alliance for Real Change, Kiprono Chemitei wa UDA, David Kipruto wa Republican Liberty Party, Benjamin Chebon wa The New Democrats Party, Daniel Kipchirchir wa Umoja na Maendeleo Party pamoja na Samuel Letasio wa Kenya Moja Movement.
Tunawauliza wananchi waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kuexercise right yao ya kupiga kura.
We are on top of things and we are ready as IEBC to do that what we always do best, to conduct free, fair and credible elections.
Kaunti ya Baringo ina wapiga kura 281,000 na vituo 1029 vya kupigia kura katika maeneo bunge sita.
Uchaguzi huu mdogo wa kiti cha useneti kaunti ya Baringo unachukuliwa kama mtihani kwa chama tawala cha UDA na pia kwa Rais William Ruto, kwani kaunti hii huangaliwa kama mojawapo wa ngome zake za kisiasa. Ken Gachuhi, KTN, kaunti ya Baringo.
Na mtazamaji, kutoka kaunti hiyo tutakuwa tunachukua pumziko fupi. Nitakaporejea nitakuwa nazamia taarifa zaidi zinazoendelea kugonga vichwa vya habari. Usiende mbali.